Za kuamua mechi hasa kwa upande wa golikipa, mimi ndio napeleka zaidi penalty.
Kuna kitendo ambacho wachezaji wa
Kumbuka hata si hapa tunakumbuka ilikuwa hata kule Ulaya mara kadhaa kuna wachezaji huwa wakati wa penalti wanakwepa, haendi mchezaji anayetegemewa, lakini sometimes mchezaji mwingine mwenzake anaenda kupiga penalti anageuka, hataki hata kuangalia. Kwa hiyo ni kawaida wachezaji kuogopa kupiga penalti, ni moment ngumu na inahitaji sana hasa mtu aje awasaidie kwenye saikolojia kwamba nenda kapige, ni kitu cha kawaida, ingawa all in all ni kawaida kwenye mpira wa miguu wachezaji kupiga penalti. Nishawahi kuona mara kadhaa. Katika mpira wa miguu dakika 90 zilizopita huwa hazihusiani na dakika 90 zinazokuja. Yaani zilizopita zimepita, itakazokuja zitakuja kivingine, watakuwepo wachezaji wengine sometimes. Aucho leo hayupo, Faisal hayupo, Maela ataamka kivingine, wanakwenda kukutana na kocha mwingine mwenye mbinu nyingine.
Rudisha hivi kidogo, jamaa anashoot na kamera.
Kwa hiyo tutegemee mchezo mwingine ambao ni Simba au na Pamba. Kwa hiyo yote ambaye atakaenda kukutana na Yanga anapaswa kujua anaenda kukutana na timu ngumu, na hata kwenye kitu ambacho nimekigundua sana Yanga amekiboresha ni kwenye upigaji wa penalty. Aina penalty zilizopigwa leo si za kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo hata atakapokutana na nusu finali kuwa na confidence kwamba we can score on penalties au kwenye mechi kwa kawaida. Kwa hiyo 90 zimepita, zinakuja nyingine tofauti kabisa, mwalimu mwingine, mechi nyingine, atmosphere nyingine, mentality nyingine, kwa hiyo itakuwa mechi nyingine.